Ni jukumu letu sote kama taifa kuhakikisha kuwa tunajenga uongozi bora utakaomudu kusimamia rasilimali zote muhimu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu ili kufikia maendeleo endelevu na kuimarisha ustawi wa taifa letu. Kwa lugha nyepesi, ninaipongeza sana Taasisi ya Uongozi na taasisi nyingine hapa nchini zinazotoa mafunzo mbalimbali ya uongozi, kwani zimekuwa na mchango mkubwa katika kujenga mazingira bora ya uongozi, utawala na uwajibikaji, na hivyo kusaidia kufikia kwa malengo ya Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025 inayotekelezwa na mpango wa maendeleo wa miaka mitano mitano, ambapo kwa sasa tupo katika mpango wa tatu na wa mwisho wa utekelezaji wa dira ya 2025. Ndugu wahitimu, niruhusuni kwa dhati kabisa nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa kumaliza mafunzo haya muhimu ya uongozi, na ni matumaini yangu kwamba mafunzo mliyoyapata yatakuwa chachu ya mabadiliko katika maeneo yenu ya kazi, na mtakwenda kukuza na kuimarisha utawala bora wenye kufuata haki, sheria, kanuni, miongozo na taratibu tulizojiwekea, lakini pia kuimarisha uwajibikaji, kuongeza ubunifu na kuimarisha utendaji wa kazi ili kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amefungua milango mingi ya kimaendeleo, ambapo sasa Tanzania katika kila eneo tunasifika na tunapigiwa mfano katika ukanda wa Afrika, lakini na duniani kote.
Tunafanya haya tunayoyafanya kwa sababu viongozi wengi hawapati fursa ya kujiendeleza wanapokuwa katika sehemu zao za kazi. Tukaunda hizi program ambazo ni flexible, zinamruhusu kiongozi kuja darasani kwa siku 2 mpaka 3 na akarudi vile vile akajikuta kwamba anaendelea na kazi zake kama kawaida. Tuka introduce program ya certificate ambayo ni online kumsaidia kiongozi ambaye hana nafasi kabisa ya kuja darasani, lakini hata akiwa nyumbani anaweza akaendelea kusoma. Akiwahi asubuhi kazini masaa 2 akaingia darasani akasoma akafanya na mitihani. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba duniani kote asilimia 22 peke yake ya wanawake duniani ndio ambao wamefanikiwa kuingia katika nafasi za kufanya maamuzi. Lakini vile vile takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 21 duniani ya government ministers ndio wamefanikiwa, nchi asilimia 21 duniani zimefanikiwa kuwa na asilimia 50 ya viongozi wanaofika katika level ya mawaziri duniani. Lakini ukiangalia takwimu tena zinaonyesha kwamba katika wanawake 26 duniani, dunia nzima, wanawake 26 peke yake wamefanikiwa kushika kuongoza mataifa yao. Takwimu zinasema kama tukiendelea kwa pesi hii itachukua miaka 130 kufikia asilimia 50 kwa 50. Miaka 130 kuanzia leo ndio tutafikia asilimia 50 kwa 50.
Kipekee nipongeze taasisi ya uongozi kwa kuanzisha kozi ya wanawake. Tumesikia hapa wanafundishwa work life balance au sijui ni work family balance kwa sababu ya nature ya majukumu yao. Hili ni jambo la msingi sana. Tumeshuhudia wakati mwingine wanapopata nafasi za juu viongozi wa kike, upande wa familia sasa unatetereka kama hawajui jinsi ya kubalance. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo balance, na mafunzo haya yatasaidia sana, lakini yanasaidia pia kuongeza wigo wa viongozi wanawake ambao wanaweza wakateuliwa. Kama tulivyosikia, asilimia ya kina mama ambao wapo kwenye ngazi za maamuzi ni chache, na hili limekuwa hivyo tangu muda mrefu. Dunia imeamka sasa, inalibadilisha taratibu taratibu. Sasa ni vizuri kwa kweli wakina mama tukaendelea kujumuishwa kwenye ngazi za maamuzi, kwa sababu si vyema dunia ambayo ina asilimia Kwa uchache nusu kwa nusu, lakini inawezekana wanawake wako wengi zaidi, ikawa inaendeshwa na maamuzi ambayo yanafanywa na kina baba pekee. Hatusemi kama ni mabaya, lakini maamuzi yatakuwa mazuri zaidi ya uendeshaji wa nchi zetu kama mchango wa kina mama ukiweza pia kutolewa na kuzingatiwa.